Ondoa. Haleluya.
Amina.
Amen. Naomba wote tusimame.
Haleluya.
Haleluya.
Hebu simama tukamsifu Jehova. Mwambie jirani yako hata kama unaumwa utakuwa mzima. Hebu mpe Yesu makofi na vigelegele. Hebu mtukuze yeye peke yake, kwa sababu ni Jehova. Twende!
Wakati tunamshukuru Mungu kwa sadaka. Wakati wageni wanajiandaa, naomba kila mmoja asimame, tumwombe Mungu kwa ajili ya matoleo. Tumwombe Mungu kwa ajili ya sadaka. Tuombe. Mungu wetu uliye Baba yetu, tuna kila sababu za kusema asante kwako. Ndiwe Mungu peke yako ustahilie kuabudiwa na kutukuzwa na kuheshimiwa sana, kwa sababu ndiwe uliyevifanya vitu vyote juu ya nchi na hata chini ya nchi, vilivyo hai na visivyo hai. Ni wewe Bwana. Hata vile tunavyoviona kwamba sisi kwetu ni hatari, lakini kwako Bwana ulisema uliona imependeza. Asante kwa ajili ya siku njema hii ya leo ambayo umetukusanya watoto wako kwenye madhabahu hii ili tupate kula na kunywa mezani pako, lakini zaidi sana tukutukuze wewe na kukuabudu na kukuheshimu. Ni wakati wa kutolea sadaka zetu, e Bwana, tunaomba ukazipokea ukazitakabari, zikatende kazi yako shambani mwako sawasawa na kusudi lako. Lakini Bwana usituache, sadaka hii ikawe sababu ya ulinzi katika kazi zetu na vyanzo vyetu vya mapato, katika jina la Yesu Kristo. Ile roho ya kuzuia kutoa ninaikemea katika jina la Yesu, maana haitokani na wewe Mungu. Wewe Bwana ulisema tukushukuru Mungu kwa kila jambo. Tunakuja na sadaka ikiwa ni shukrani kwako, katika jina la Yesu Kristo. Uwe pamoja nasi katika ibada ya matoleo. Amen.
Amen. Naomba wote tusimame.
Haleluya.
Amina, haleluya.
Amen.
Fundi mitambo, niwekee maiki yenye panchi ya kutosha, kwa sababu kwa wimbi hili hatuna sababu ya kuweka maiki chini.
Hallelujah.
Haleluya.
Amina.
Ukae. Fungua kitabu chako katika Isaya 59 mstari ule wa kwanza. Tazama mkono wa Bwana ukupunguka, tazama mkono wa Bwana ukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Baba, katika jina la Yesu, nalibariki neno lako, uisha kila nafsi na kila roho iliyokuwepo hapa yenye shauku na kiu ya kutaka kujua mambo ya ndani ya roho, ambayo huko ndiko iko chemchemi ya uzima, ambayo huko ndiko kiko kila kitu ambacho ni majibu ya maswali yake katika maisha yake. Ninaomba neno lako leo likawe jibu la mtu yule, katika jina la Yesu nikuomba na kushukuru, sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa unaweza ukaendelea, lakini maiki ongeza tena, ongeza tena. Awali ya yote, napenda kuwashukuru viongozi, mkurugenzi na Pastor Frank, uongozi wote, wafanyakazi wote, kunifanya tena niwepo mahali hapa. Haleluya.
Amina.
Binafsi nimejisikia vizuri sana kwa sababu wakati naingia niliona uwepo sio kwa wa kawaida, tofauti na siku zote.
Amina.
Ndio maana naona nilishindwa kuvumilia, sikutaka nipige magoti nianze kumshukuru Mungu, asante kwa kufika, nikajua waliotangulia wameniwakilisha.
Very good.
So ninatamani sana uone kile ninachokiona katika ulimwengu wa roho, lakini sijui kama anawaza kwa sauti. Haleluya kanisa, haleluya kanisa.
Amina. Amen.
Sijui kama ninawaza kwa sauti, nahisi huenda naongea peke yangu, lakini natamani uone kile nacho kiona. Haleluya, haleluya.
Amina.
Tutakwenda na ujumbe wetu wa leo, mkono wa Mungu umetubeba. Mkono wa Mungu umetubeba. Katika kitabu cha Isaya sura 59 mstari wa kwanza, huyo ni nabii Isaya anajaribu kulieleza taifa la Israeli. Kitabu hicho nabii Isaya aliweza kukitabiri miaka ya 600 mpaka 700. Kwa nini alikuwa anatoa unabii huo? Alikuwa anatoa unabii huo kwa sababu wote tunapaswa kujua Isaya ndo mtu wa kwanza ambaye alitabiri mambo matatu katika Agano la Kale wakati Israeli hawajaingia Babeli. Cha kwanza alitabiri Israeli kuingia utumwani Babeli, lakini cha pili alitabiri Israeli kutoka utumwani Babeli, lakini tatu alitabiri kuzaliwa kwa Yesu miaka 800 iliyopita.
Amina.
Haleluya kanisa. So nabii Yeremia na Isaya ndio watu pekee ambao walitabiri si habari za Yesu.
Amen.
Kwa nini mkono wa Bwana haukuweza kupunguka? Ilifika mahali wana Israeli walikuwa Mungu akiwatendea mambo makubwa, lakini walikuwa wepesi wakisahau ushindi unapotokea. So walikuwa wanafika mahali watu wa kunung'unika, walikuwa ni watu wa masikitiko na kuacha njia Mungu aliyowaambia na kuanza kuyafuata ya kwao. Sasa nabii Isaya anajaribu kutabiri miaka ijayo. Huyu nabii Isaya alikuwa nabii, nafikiri ni msomi, kwa sababu kwanza kabla ya tabiri alitabiri yule mfalume atakuja kutawala. Ukiangalia kwenye sura 45 alikuwa anamtabiri mfalume ambaye hajazaliwa bado, alafu anamtaja na jina lake. Hivi ni viwango vya kiroho vikubwa ambavyo sio vya kawaida. Haleluya kanisa.
Amina.
Yaani anatabiri unabii wa mfalme aliye ndani ya tumbo na hujamjua jina lake, lakini anatamka jina lake na baadaye inakuja kutokea. Haleluya.
Amina.
Sasa kwa nini neno hili lije kwako leo? Unajua saa nyingine unabii wa maandiko unaweza ukawa ulikuwa unasema na kizazi kile, lakini ukawa unaishi leo unasema na wewe.
Amina.
Nina imani kuna mtu hapo, kuna jambo Mungu amefanya kwenye maisha yake, lakini mpaka sasa ananung'unika akifikiri Mungu bado hajafanya. Yaani haitoshi Mungu kumpa uzima, haitoshi Mungu kumpa mume, haitoshi Mungu kumpa watoto, haitoshi Mungu kumpa pumzi, haitoshi Mungu kumpa majirani, bado yule ameona haitoshi. Hajaona kwamba kuna sababu ya kumwinua Mungu na kumtukuza kwamba ni mwema. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, hivyo hivyo ulivyo, tambua ya kwamba ni mkono wa Mungu umekufikisha.
Amina. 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 Amina.
Marko, maiki inanitesa, maiki inanitesa. Ongeza, iwezi kupiga kelele. Itapigaje kelele tuko mbali? Wahudumu, tengenezeni itatuteremsha.
Hivi na vijana au sina vijana?
Nashukuru mkurugenzi.
Kaje mtumishi anabaki anahangaika, vijana mpo.
Nashukuru mkurugenzi.
Lazima muwe kama jeshini.
Asante.
Yep.
Haleluya. Asante mkurugenzi.
Kuwa na watu.
Nadhani nimeongea mwanzo, sijui kama mnaona ninachokiona. Nimeongea mwanzo, sijui kama mnaona ninachokiona, lakini mimi ninaona mtu mmoja hapa anafunguliwa. Hapa ndo napoona kile ndo nilikuwa nakiona. Sasa kwa sababu Huoni, huwezi kuenda pamoja na mimi kwa sababu hakuoni. Haleluya. Haleluya kanisa. Nabii Isaya anawaambia Israeli. Nabii Isaya leo anaongea na wewe ya kwamba hapo ulipofika ni kwa mkono wa Bwana. Haupaswi kunung'unika juu ya lolote linaloinuka wakati huu. Unapaswa kukumbuka mambo mema Mungu aliyokutendea kule ulikotoka, kwa sababu haukufika hapo kwa nguvu zako, bali ni kwa uwezo wa Mungu aliye juu. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, yeyote aliyekuwepo hapa hakustahili hata kukalia hicho kiti, lakini wema na neema za Bwana zimekuwa ni kubwa. Leo umekaa kwa sifa ulionayo wewe, haukupaswa hata uishi kwa hivyo ulivyo. Hata huyo mume wako haukupaswa uwe nawe, maana wewe ulikuwa ni kiwembe. Kwa hivyo ulivyo, haukupaswa hata kupata kazi kwenye kampuni, maana sifa hauna. Hivyo ulivyo, hata watoto ulionao haukupaswa uwe nao, haukupaswa uwe nao, lakini kwa neema ya Bwana leo na watoto, leo na mume, leo na kazi, hata kama kipato hakikidhi mahitaji, lakini ni ishara ya kwamba mkono wa Bwana umekubeba, mkono wa Bwana umekubeba.
Amina, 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 amina.
Vilivyoniandama na maneno ya watesi yaliponikatisha tamaa, asingekuwa Yesu sijui ningefanya nini. Asingekuwa Yesu sijui ningefanya nini. Aye. Aye. Nikikumbuka mapito niliyoyapita, nikikumbuka majaribu niliyoyapata, nikikumbuka vikwazo nilivyovipata. Piga makofi na vigelegele. Asante. Unajua, sio lazima usimame ucheze kama bado hujatambua niko kwenye hali gani ya ibada. Unaweza ukakata, itakuwa ni ishara mojawapo inanijulisha kwamba wewe bado haupo katika ile hali inayoiona mimi. Lakini mtu anayeelewa hahitaji kuambiwa simama, hahitaji kuambiwa piga vigelegele, hahitaji kuambiwa piga makofi, hahitaji kuambiwa cheka. Yeye mwenyewe kwa kumtambua Yesu na uwezo aliokuwa nao anajikuta anampa utukufu Yesu.
Amina.
Jamani, wahitaji kuambia piga makofi? Kwa nini mliniambia nikacheza? Nikajikuta tu vijana majembe, chuma kimepata moto, wamesimama mahali wanarusha stepu zinaenda hivi, makamanda wa Bwana, chuma kimewaka moto. Haijalishi hapa yuko mkurugenzi wake, anachojua mbele ya Bwana hakuna cha mkurugenzi. Yanaendelea kumwadhimisha Yesu, chuma kimepata moto.
Amina, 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 amina.
Yaani leo nitesa ni maiki tu. Kuna mahali nataka niingie, kuna mahali nataka niingie, lakini sipati connection kutoka kwenye vyombo. Nisikilize, hatuwezi kusema sauti ya mtu aliye nyikani. Vyombo vinasaidia kuzama kuliko unavyofikiri wewe. Vinasaidia sana, sio kwamba ni connection, no, hapana. Saa nyingine unaona sasa, hebu mpigieni makofi. Hii ndio maiki inayoitaka. Si unaona inaongea, inamwakilisha Yesu vyema. Kila neno linalotamka lenye pumzi ya Mungu, kila mtu alipokee kama linavyotoka. Sio maiki inanipania, iende lizima lizima. Haleluya. Isaya anawaambia Wanaisraeli, mkono wa Bwana haukupunguka. Haitoshi kuwakumbusha kwamba kule mlipokuwa mwavusha mahali fulani mlikosa moyo wa shukrani, lakini mkono wa Bwana ukakumbuka. Anawaambia tena, lakini sikio lake siwezi kusikia, hata sasa anaweza kusikia. Maana yake hata wewe uliyekuwepo hapo, Mungu ana uwezo wa kusikia, hata kama jirani hajakusikia, hata kama mume wako hajakusikia, hata kama mazingira hajakusikia, hata kama biashara hajakusikia, hata kama mchungaji hajakusikia, vyovyote vile, lakini sikio la Bwana linasikia. Unong'ona usinong'one, linasikia, na mkono wa Bwana uko hapo. Anashuka chini. Nitafutie nini unasema nalikupanda kuwa mzabibu mwema, lakini ulikuwa mzabibu mwitu. Imeandikwa mzabibu search huko. Tuendelee na huyo Mwansasu. Mungu ambariki huko aliko, sio atambariki, atajua mwenyewe. Haleluya kanisa. Haitoshi, anashuka chini, anaongea neno moja. Kwa kweli leo kameraman utapata shida. Endelea kuva.
Uso wake msione tena. Yaani wale watu walikuwa wanamwomba Mungu, lakini Mungu alikuwa wasikii. Na hata kama akiwasikia alikuwa wajibu kwa sababu ya maovu yao yako mbele yao. Yaani Mungu anapotaka wasaidie, anaona mbele kuna ukuta wa shetani umekaa mbele yao.
Amina.
Anakosa nguvu kwa sababu wale watu wamejiconnect na mtu mwingine nje ya matakwa yake. Shida ya Mungu hambariki Mkristo. Shida ya Mungu hambariki mlokole, anambariki mtakatifu.
Amina. Amina. Amina.
Na isitoshe tu hapo, hata mbinguni hatuingii Wakristo, mbinguni tunaingia watakatifu.
Amina.
So unaweza ukawa uko hapo, una dini yako nzuri na kupiga makofi, unaona ni kama umejiunganisha na imani nyingine, kwa sababu dini imekukalia juu yako. Yaani hata ibada kupo mahali hapo umefunga na kuomba, yamkini Mungu apoteze ibada kwa sababu tu ya dini. Nataka nikwambie, ili mradi Kristo anahubiriwa hapo, jina lipitalo majina yote ambalo kuzimu walijua wali appreciate kazi yako, inakupasa na ujiunganishe.
Amina, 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 amina.
Na ili upokee lazima ujiunganishe. Usipojiunganisha huwezi kupokea.
Amina.
Utasota sana kwenye maisha yako kwa sababu sio mwepesi wa kujiconnect na madhabahu ili upate kile ambacho kimekusudiwa.
Amina.
Hii ibada inaweza sasa hajakusudiwa mkurugenzi, mtu mwingine yote. Unaweza kuwa umekusudiwa wewe. Ila kwa sababu ya kutojua, mazoea yamekufunika, yamekupiga upofu.
Amina.
Kwa huwezi kuona kwamba hii ibada Mungu amekusudia wewe, ila unaona dini. Haleluya.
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 Amina.
Haleluya.
Amina.
Hakuna kitu kibaya nisemaga nyuma kama dini. Dini inaweza ikampofusha mtu macho.
Amina.
Yaani anaweza kawa anaishi maisha ya shida, lakini ameng'ang'ania dini. Jana silienda kumfanyia huduma mama mmoja. Yule mama alikuwa amenipigia simu, alitoka Dar es Salaam. Aliona clip fulani imetupia mtandaoni Facebook, naombea watu kanisani. Sasa akauliza, kuna mtu mmoja alikomenti pale akamjibu huyu mtu namfahamu. Akasafiri akafikia kwa mtu asiyemjua, wakamhifadhi nyumba pale tu. Sasa nikiwa nimeenda jana, nimepigiwa simu rafiki yangu, tukamfanyia mtu mmoja huduma, mimi sijui chochote. Nikamkuta yule mama amelala kitandani. Kwa bahati nzuri nikawakuta wanafunzi wanne wametoka shule moja, sitaki kuitaja jina, usije kukosa kupeleka watoto wako, kumbe ni majaribu ya kwake tu. Sasa mali kutaja ile shule nasikia inapataka matatizo.
Amina.
Yamkini uko hapa na wewe mtoto wako alipata na tatizo. Inaweza kuwa ndio muda huo kumleta mtoto wako hapa na kufunguliwa. Hata kama yuko, lakini wewe njoo usimame badala yake, Mungu atasafiri tena moja kwa moja huko kwa leo.
Haleluya.
Haleluya kanisa. Wale watoto walikuwa darasani, ghafla miguu ikapoza.
Amina.
Sasa wakaondoa mmoja akakimbia hospitalini, wengine wakaenda nyumbani. Inasadikika ile shule wanafunzi takribani kama 20 na kitu, miguu imepoza. Yaani imepoza tu ghafla. Na wale watoto watu kimsimamisha, ni binti mdogo kigoli sana, hata kama miaka 20 amefikisha, lakini anateta kama Lazaro anatoka kaburini. Yaani hawezi kutembea. Sasa wakati mimi namfanyia huduma ya maombi yule mama, nikamuuliza umetoka wapi, akajieleza. Kilichonishangaza yule mama ana dini yake. Sasa ile dini yake inamfunga saa nyingine ili aweze kukutana na muujiza wa kupona. Yuko lazi afu, lakini afie kwenye dini yake. Ndio kinishangaza yule mama. Lakini nilimwambia neno moja, kama dini yako inaweza kukusaidia kupona, endelea nayo. Kama haiwezi kukusaidia, toka. Nimeshamaliza. Nachagua nikuombee nisikuombee. Mimi naondoka. Sasa ungeniombea tu mchungaji, alafu Mungu atakuwa anasema na mimi pole pole. Hakuna cha Mungu kusema na pole pole. Mungu sasa hivi anatumia watu, zamani alitumia vitu, sasa hivi watu. Ndio maana mimi kanisani kwangu sio kwako. Na wewe unayetumia endelea, sio katazi kwangu. Mimi siamini katika maji, siamini katika chumvi, siamini katika mafuta. Siamini kwangu, sio kwako. Wewe kama unatumia tumia. Na siwezi kusema chochote juu ya watu wanaotumia. Kila mtu ana mafuno yake, mimi kujali. Mimi siamini. Kwa nini? Vile ninavyoamini neno kwamba Kristo baada ya Yesu kuzaliwa alikuja tena kwa mara ya pili kutoa mwisho, akaunganisha ibada iliyokufa kati ya mimi na Mungu, akaiweka kwa sawa. Alafu ule uwepo wa kimungu uliokuwa katika vitu akauweka ndani yangu mimi. Badala ya Mungu kutumia nyoka za kina Musa, kutumia fimbo za kina Musa, anaanza kunitumia mimi mtu tena katika kufanya yale ambayo Mungu anatakiwa afanye kupitia vitu. Anasema pia kwamba nyinyi ni chumvi ya dunia, mimi nahitaji chumvi ya dunia kama mimi ni chumvi.
Haleluya.
Anaenda kwenye kisima cha Yakobo, anamkuta mwanamke Msamaria anachota maji, anamwambia nipe maji ninywe, anampa maji. Yule mwanamke anasema mbona sikuchangamana na anasema ungelijua ombaye maji na kwako ungelimpa, naye angekupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke anampa maji. Biblia inasema akakifunga kile kisima. Yesu anasema mimi ndiye maji na uzima. Mtu akiniamini mimi hahitaji papara chochote.
Haleluya. Amina.
Yesu ni zaidi ya chochote unachokijua wewe.
Amina, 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 amina.
Yesu ni zaidi ya chochote unachokijua wewe.
Amina.
Kwanza jina lake tu hata mapepo yanajua. Jina lake tu hata wachawi wanajua.
Amina.
Jina lake tu hata kansa zinasikia.
Amina.
Jina lake tu hata korona inasikia. Yesu ametajwa inaondoka. Ai.
Wengine kupata tu kazi hapa, ile ingi ibadani mpaka wazime mashine ndio anaingia ibadani. Wasipozima mashine aingie. Moyo wa ibada, mashine zima isizima, akijua muda wa ibada yuko connected, kengele, alama ya Roho Mtakatifu na ndu ibada.
Amina, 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 amina.
Na watu wapenda ibada siku zote hawapunguki. Endelea tu mama, hayo ndo mazoezi. Na watu wapenda ibada hawapunguki. Ananifurahisha huyu binti. Hivi hamna hata 2000 huko.
Haleluya, haleluya.
Kuna mtu akifanya vizuri,
Amina, amina, amina. Makofi na vigelegele kwa Bwana.
yaani naenda huko anazunguka, naenda huko anazunguka. Tunataka mabinti kama hawa, mabinti ambao akili zao ziko fasta fasta, mabinti wazibafu zibafu.
Haleluya. Haleluya.
Yaani hata unapotaka kumwambia nakupenda, unaanza kuwaza ndani mchana atakuwa anapikaje sijui. Si cha atakuwa anakunywa masaa mawili. Ni binti alijua atakupetipeti mume likiolewa. Ndio hao hata mume wake akiweka mkono begani, sitaki maisha kwenye TV. Sasa unataka maisha gani?
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Amina, amina, amina.
Si umeona anavyoinua kamera anazunguka.
Haleluya.
Mpaka la. Kwa nini usiende kanisani kwangu? Maana nina maono ya kununua kamera pale.
Haleluya, haleluya.
Yaani sijajua kwamba ni kazi, sijajua kwamba ni nini, lakini viwango alivyo navyo anaelewa wajibu wake kwa amesimama kwenye nafasi yake. Unajua mtu anaelewa wajibu wake hahitaji kuambiwa afanye hiki, anafanya yeye mwenyewe. Wengi wanachelewa kufika hatima zao kwa sababu hawaelewi nafasi yake aliyokuwepo. So unaweza kujikuta mtu kwenye nafasi fulani lakini anataka mpaka ambiwe. Kwa mfano ningekuwa mimi mkurugenzi amenyanyuka amekuja hapa. Kwanza tu kusimama mkurugenzi ni aibu. Na wewe ukikimbia sio kwamba pengine unajipendekeza. Ndugu zangu, unyenyekevu ni tunda la Roho.
Amina, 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 amina.
Unyenyekevu. Wengi wamefeli kwenye maisha kwa sababu ya kukosa unyenyekevu. Hata Waisaya anaowaambia hawa, mkono wa Bwana ukupunguka, walikuwa si wanyenyekevu. Ukijua Mungu alikufanyia jana, leo kuna haja ya kwanza kuzilasifu.
Hapana.
Kama mume siku zote anakununuliaga nyama, siku kununulia leo kuna haja ya kununa?
Hapana.
Sio siku tu imeenda vibaya, ngoja nivumilie, kesho italeta. Sasa mambo ya kwanza kumpigia mamako mzazi, yani siku hizi amebadilika kabisa na kuja usiku, kumbe hajali siku zote. Hiyo moja tumekurusha roho kwamba ndo nampenda sana au mikwala tu.
Haleluya.
Ndugu zangu, kuna watu huko hapa, mimi nawaambia kweli, hata kama mtataka kucheza hapa, hata kama mpaka sasa hamjakubali, shauri yenu, lakini Mungu ni shahidi, ameangalia, Roho Mtakatifu ni shahidi. Kuna watu tuko hapa hatukustahili hata kukaa hicho kiti. Yaani kwa sababu tulizonazo hicho kitu kutakiwa hata kukaa. Hakutakiwa kukaa, maana kama kusoma hujasoma, kuvaa hujui, kucheka hujui, hela hauna, sasa ungekalia hicho kiti kwa mfano. Si neema ya Mungu.
Amina, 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 amina.
Ukiambiwa ukweli unaanza kusema madogo au mtumishi ana hukumu. Sio tuna hukumu, ndio ukweli. Hatukutakiwa hapa. Hata huyo mke uliye naye hukutakiwa kuwa naye. Kwa jinsi ulivyochezea chezea mabinti, mimi ningekuwa Mungu ningekupa mke mwingine. Sikupi kwa sababu mimba umetoa binti za watu alafu umewaacha kitaa. Umetembea nao wakaishia kula tu nani chips, basi maisha yameenda, umeharibia maisha. Hata mimi wakati nataka nimwoe nikasikia wa kwako nikamwacha mpaka sasa hivi hajaolewa kurudi tena. Mbona nilikuwa wa Chesko?
Haleluya, haleluya, haleluya.
Sasa ulitakiwa wewe, ulitakiwa upewe wewe. Ulitakiwa upewe mke. Kwa jinsi ulivyotoa mimba ulitakiwa upate hata mtoto. Ulitakiwa upate. Kwa nini mkono wa Mungu tusiseme umetubeba?
Amina.
Mkono wa Mungu unatubeba sisi. Kwa uchumi ulionao na ugonjwa ulionao ulikuwa wakwepa hata wewe. Mna masiara na Mungu eh? Hamjamuelewa Mungu nyinyi.
Haleluya.
Hamjamuelewa. Mngemuelewa Mungu, ibada zingekuwa wanawake kwenye sifa tu anabubujika machozi. Yanashuka. Yaani mtu kulazi kububujika machozi kwa maana amekosea kwa Mungu hawezi. Ibada kama hizi, hata baba yeyote mtu mzima anaweka utu uzima pembeni.
Haleluya.
Heshima nyumbani kwake mbele za Mungu, heshima ya Mungu.
Amina.
Sema mimi nipungue, Mungu wewe uzidi.
Amina.
Kwa hiyo kabla ya kufanya chochote lazima usifanyike chochote mbele zake. Sasa kuna watu wanaweka heshima mbele.
Amina.
Hata hivi ninavyohubiri sina katoto kajui umri wetu tunafanana na babake. Shauri yako kama unafanana na babako. Mimi nasema habari za Yesu Kristo aliye hai.
Haleluya. Amina, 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 amina.
Haleluya, haleluya. Sema nimebakiza dakika chache. Haleluya.
Amina.
Mkono wa Mungu umetubeba. Pamoja na ile unalopitia, mkono wa Mungu umekubeba.
Amina.
Haijalishi kesho yako ikoje, mkono wa Mungu umekubeba.
Amina.
Hata kama waliosema wewe utafanikiwa au fiki popote, elewa tu kwamba wao wamesema sio waliokuumba. Aliyekuumba yeye na aliyemuumba yeye na aliyekuumba wewe anajua hatima yako.
Amina, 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 amina.
Wacha waongee.
Wa kujua kwamba wanapokwenda hamna ahadi ya wale watesi wanaowatesa. Ndio maana alikuwa anamsahau Mungu, manung'uniko yakawa mengi.
Hallelujah.
Kuna watu kwake manung'uniko ni mengi. Mungu anashindwa kubariki hata ile baraka ya ndoa, manung'uniko ni mengi. Mungu, sio ungenipa huyu mume huyu mke. Na ningewasikia wazazi waliniambia nisome kwanza, pengine nisingepitia hapa. Sasa nikapuuza nikaolewa, nimebadilika kabisa. Ningejua kwenye kampuni nisingepata kazi. Kumbe Jumatano ni ibada, singeingiza hela.
Hallelujah.
Vitu tena na manung'uniko. Mungu anakuangalia, anaona ndani mwako una manung'uniko, hakuna chochote unachokiappreciate.
Hallelujah.
Haujui hata kusema asante. Yaani hata umelala hata kuamka wewe huwezi kusema asante.
Hallelujah.
Hauwezi. Wewe kwa bangi ulizonazo utakiwa uwepo hapo wewe unapovuta hizo bangi. Nalo ili mpaka uelekeze kwamba okoka, eti watumishi wa Mungu.
Amina.
Mpaka tumwambie mtu aseme asante Mungu. Kuna mtu anavuta bangi, moshi unatoka mbele na nyuma. Lakini mpaka leo anaishi. Kuna mmoja anasumbua na mapafu. Kaka yangu mimi ameasiliwa na bangi. Kwa mwezi tunatumia milioni 1 kwenda kumsafisha hospitalini. Ashukuriwe Mungu alipata kazi mapema akajiwekeza sana. Maana ndugu tumemkatia tamaa. Tatizo la kuasiliwa na bangi la mtu kumsupport. Ashukuriwe Mungu anatumia milioni 1 kwa mwezi. Kwa mwaka anatumia shilingi ngapi? Wewe na bangi unazozivuta hizo mpaka jirani zako anajua wewe unavuta bangi. Yaani hata sura yako kuitazama inajionyesha tu wazi kwamba wewe ni mtu wa bangi.
Amina, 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 amina.
Hata utafune bijijini inaonekana tu anavuta bangi.
Amina.
Inajulikana tu.
Amina.
Lakini pamoja na hivyo Mungu amekuponya bado ni mzima, mapafu hayajaungua. Pombe unazokunywa wewe hata mke wako anakuvumilia tu, hakutakiwa uwepo. Maana unakunywa pombe mpaka unampa shida kudeki kule, harufu chooni kunabadilika.
Hallelujah.
Lakini ni mwaminifu, mama wa watu ni mvumilivu, anasema iko siku utaacha.
Hallelujah.
Kwa nini hiyo neema Mungu aliyokupa huo muda wa kuvumilia, kwa nini usimwachie maisha yako?
Hallelujah. Amina.
Maana amekupa hiyo nafasi, akiamini utamrudia. Anasema si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema.
Hallelujah.
Wanadamu hasira zao zinapowaka juu yetu, rehema za Mungu zinawaka juu yetu.
Hallelujah. Hallelujah. Amina.
Sikia mwana wa Mungu, hutanielewa.
Amina.
Mkono wa Mungu umetubeba, umetubeba sisi wengine. Jamani, tulikuwa watu.
Hallelujah. Hallelujah.
Hata kama leo tunapendeza, hujui tulikotokea. Wewe ungejua tulikotokea, sisi tulikuwa tuna viatu maalum. Yaani kiatu kipi ukinunua hata mwilini hakikai. Jamani, kuna mili sio ya viatu wala sio ya nguo. Hata ukinunua nguo ya mwilini haikai. Yaani kimpendeza au yeye haipendezi.
Amina.
Yesu, kazi ya msalaba naitukuza sana.
Hallelujah. Hallelujah.
Kazi ya msalaba ni njema. Akatupatanisha wawili kuwa sawa na Mungu.
Amina.
Akakivunja kile kiabanza cha uadui katika kuwa watu wawili, akatufanya kuwa mtu mmoja.
Amina.
Akatuhamisha kutoka kwenye laana za asili kwa babu zetu ambao walikuwa wanavaa suruali za majani, alafu akatufanya kwa wana wa pendo lake kwa Ibrahimu ambako kuna nyama, kuna kuku, kuna wali, kuna samaki.
Hallelujah. Amina. Amina. Amen. Amina.
Kamoni wewe unashindwaje kumshangilia Mungu aliye hai?
Hallelujah. Amina.
Sio na naomba kuchangamka. Nilikuwa hapo mchana ndugu nikaa hivi, si mama naumwa rafiki yangu sana, nikagundua saa yako ilikuwa bado hajafika.
Hallelujah. Amina.
Changamka mbele za Bwana.
Hallelujah.
Usikae hapa kama uko gerezani. Moyo uliochangamka ni dawa.
Hallelujah.
Vipi, mbona hujiamini?
Amina, amina, amina.
Mungu amejiamini juu yako.
Amina.
Hata kama mazingira bado anakataa, Mungu amejiamini juu yako. Hata kama nafsi yako muda huu inakushuhudia ya kwamba hajajua ugumu unaokutana nao, bado Bwana amejiamini juu yako. Acha kuangalia hali uliyokuwa nayo, angalia mkono wa Bwana ulivyokuwa na neema ya uwezesho. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Mkono wa Bwana ni zaidi ya winchi, unaweza kubeba kila aina ya tatizo. Hakuna magonjwa sugu yanayoweza kubaki mwilini. Chochote ambacho Yesu alikiweza zamani za uhai wake, hata sasa kinawezekana, kinawezekana.
Amina, amina, amina. Hallelujah.
Tafakari Mungu wewe kwa wazazi wako. Mpaka leo ukifikiria ukienda nyumbani kwenu mtu amini kama ndio kwenu unapotoka pale, unapovaa na wazazi wako wanapovaa. Si unaona aibu unapotoka pale? Unawaza Mungu angekubariki mapema ungejenga unapowapeleka waone kwenu kuna heshima. Lakini uwezo ni mdogo. Alafu uko chini ya mume. Ili mkajenge kwenu lazima mkae. Sasa mtakaa, mume ana ndoto ya kununua gari na kujenga nyumba nyingine.
Sasa unaona lakini marafiki wa kuvaa huku na nyumbani mbona hakufanani? Lakini Mungu amekufanya upendeze. Sura yako inavutia.
Hallelujah.
Umepaka mgando ni kama umepaka lotion.
Hallelujah. Amina. Amen.
Unatabasamu mbele za watu na jino linaonekana. Una mwanya mzuri we. Pamoja na kwamba wewe ni mbibi umezeeka sana, lakini una mvuto.
Hallelujah. Amina.
Kwani Mungu muongo? Mtazaa matunda hata wakati wa uzee.
Amina.
Utakuwa bichi muda wote. Ndio maana Mungu uzee wenu ameufanya kuwa
Amen. Amina, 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 amina.
mtu unazeeka vibaya kama mwanasiasa bwana.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Unazeeka vibaya, lakini umezeeka vizuri. Yaani unakaa hapa ni kama ndio unakaa ofisini kwa mkurugenzi, kumbe ndio unachambua maharage huko.
Hallelujah.
Mungu anakupenda sana.
Amina, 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 amina.
Anakupenda sana. Hebu piga picha. Kazi kwenye kampuni ambayo una msosi wa picha hapo hapo. Alafu upate 2000 usiku kanunue chakula huko, unywe soda huko, ulipe nauli ya kurudi nyumbani. Madola yamefika. Eti kuna wali maharage pale jamani.
Hallelujah.
Mungu akupe hela chako.
Hallelujah.
Ile buku ya kununulia wali maharage sio unakula pale, alafu ile inasaidia nyumbani baridi na soda soda.
Amina.
Ukiweka ile buku ya wali unakula pale kila siku kaweka kwa mwezi una 30,000. Ununua ile Jumapili unabaki kama na 27 hivi. Sio 27, 26, no, kama 25. Hiyo 25 kufanya miezi mitatu una shilingi ngapi?
Hallelujah.
Una shilingi ngapi?
Faida kubwa.
Una shilingi ngapi? Kama mume wako ni mlevi hana mtaji, hujampatia kapesa 75,000 akazungushe chochote. Ukakaa ukalisomesha, hajafanya chochote. Huoni kwamba 75 ni mtaji au ni kwamba ni mtaji? Anasema 75 utafanya nini kwenye maisha? Mimi naona 75 cha kufanya kipo. Tena kipo. Nanunua chenga hapa, nenda kukanga vitumbua. Tena vitumbua vinatoka nyinyi. Sema nyinyi mnataka kazi ambazo zinataka uonekane. Maana mkurugenzi angetaka kama uonekana asingefika.
Hallelujah.
Tuseme ukweli. Unajua kuweka mifano ya watu walio mbali wakati walio karibu hapo hapo tukifanya eti ni unyenyekevu na hekima.
Amina, amina.
Tukimsema mkurugenzi ni kama tunajipendekeza. Tuseme tu ndio ukweli, yaani huyu kupendekeza usijipendekeza, ajipendekeza tu mwenyewe hapa.
Amina, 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 amina.
Mkurugenzi, wewe ukinuna, ucheke, upite tunasema tu sasa amechochora jidai sana bado tutakuja kushika huko.
Hallelujah, hallelujah.
Amina. Na nyie wanakwaya, Mungu abariki, nimepata somo zuri leo. Nendeni kwenye makanisa zenu, kwenye huduma zenu, katumikeni vizuri kwa wachungaji wenu. Mkafanye kazi ya Mungu kama mtafanya tena. Usisubiri mchungaji akutume. Mimi nilikuwa nawaambia kanisani kwangu, jamani, mimi ni mwakilishi tu, kijana ni mmoja, Bwana limeinuka ni nabii. Yaani unabii wa ajabu ajabu, ukifika muda wa ibada Mungu amenisemesha na mimi nikaabudu mahali fulani. Mara ya kwanza nikamruhusu. Mara ya pili, mara nikasema rudie huko. Usija. Huyu Mungu anasema na kile ibada inaanza, yeye Mungu anasema na yeye akaabudu mahali fulani. Ibada inaanza, anasema yeye akaabudu mahali fulani. Sasa unabii wote unaupima na neno. Mara ya kwanza nikasema kweli ni Mungu. Mara ya pili ni Mungu. Mara ya tatu Mungu ana mazoea kiasi.
Amina, amina.
Akamwambia, Biblia inasema tazama mji huu ni mzuri, lakini maji yake hayafai, nayo nchi huzaa mapoza. Akasema leteni chombo kipya, wakaweka chumvi ndani yake, akayaponya maji, akaiponya nchi kwa chumvi. Lisali babe na amani linaenda. Yule aliyeponya maji kwa chumvi yuko wapi? Anisaidie na mimi. Naomba uniambie na mimi niweke chumvi ndani ya bakuli nipone. Anasema nenda kajitoe mara saba katika mto Yordani. Kama siwezi kufanya kama nilivyofanya jana, leo nafanya tofauti.
Hallelujah. Amina.
Manake Mungu wafunza. Ni unabii gani Mungu anamwambia kila siku ni ibada nenda? Kwamba hamna utaratibu mwingine kwamba amemwambia kila siku ni ibada. Alafu namuonyesha makanisa yenye watu watu. Sio kwamba ile kwenye ibada kwa kanisa sio na watu. Sio nabii wa shida. Mimi kama kwa kiroho no. Niishie huko.
Amina, amina.
Kwa sababu hata nikianza kumuelimisha, unajua watumishi, nilisema ni vizuri tudumu kwenye neno, sio kwenye mafunuo. Hakuna ufunuo unaopeleka mtu mbinguni, hiyo nisikudanganye.
Amina.
Hakuna fundisho ndio linalopeleka mtu mbinguni. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amina.
Ni vizuri ni wanakwaya. Umeona kwa wazuri hapa tunasikia na neno la Mungu namna utumishi. Ungesikia wapi hapa? Haleluya. Mkatumike huko kama mtatumika tena. Kumtumikia Mungu ni kuzuri. Si umeona hata step tulizocheza hapa eh? Amen. Umeona hata kunyanyuka tu unakuwa mtu mwepesi. Yaani kama mazoezi. Sasa mwingine unakuta kifani bana kunyanyuka kidogo anaenda mafuta ameganda. Sio mazoezi tayari. Asante mkurugenzi kwa kutuletea muziki. Hebu weka tena na kupanga kama.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Hebu simama tumalize pamoja. Maana Alafu mmenikumbusha, niliona wakati wa sadaka mkakaa, usiku kaa mpaka kiongozi wa ibada amesema kaa. Hata kama kanisani kwenu kiongozi asiposema mnakaa, sasa usi utaratibu hapa.
Hallelujah.
Usiku kaa mpaka kiongozi amesema sasa tumtolee sadaka, wewe unakaa.
Hallelujah. Kaa.
Kwa sababu anayeongoza sifa amejiunganisha na Mungu na anatusogeza karibu sisi na Mungu. Sasa chochote unachokipokea Mungu lazima apitie kwake, amwelekeze ili sisi tukipokee.
Amina. Amen.
Si mnamkumbuka Samueli? Samueli amelala usingizi, anasikia sauti ya Mungu inamuita. Alafu anahisi anamuita ni Heli, kumbe sio Heli. Anaenda mara ya kwanza, anaenda mara ya pili, sijakuita mara ya tatu, Heli akagundua no, anaita akasema Bwana niko hapa, sema. Si umeona? Maana yake Mungu alikuwa anatumia madhabahu, alitumia Heli. Sasa Samueli asingemjua Heli kama kwa kuhani, nani angemwambia akaseme niko hapa? Sasa hawa wanaongoza sifa ndio wanaotuongoza. Unaweza ukakaa, kumbe muda huo anataka mwambie yote aliyesimama hapo, mwambie apokee uponyaji, alafu umekaa. Maana yake ulikaa uponyaji umefanya nini? Saa nyingine ni dharau tu. Mbona kwenye siasa hatukaji? Waziri anapita, rais anapita, mbunge anapita, ukai mpaka amesema kaa. Ila hapa tu ndo nakaa. Tumemfanya Mungu wa viwango vidogo. Mungu sio wa hivyo. Yaani walokole wengi tumemfanya Mungu wa viwango vidogo. Ndio maana hata mtu akiinuka ni rahisi kusema sio sawa, sio nyingine. Nini? Tunamfanya kama Mungu hawezi kubariki.
Amina.
Mungu hawezi kubariki. Wakina Ayubu walikuwa matajiri kiasi gani? Si kidogo tu. Na ukiona mtu anasema hii nguvu nyingine, angalia maisha yake. Angalia maisha yake, hata mbwa zingiaje nyumbani kwake, chumbani kwake kilala. Maana hata damu zenyewe kunywa zinaona kuna mboga za majani, hamna hata nyama. Msifanya nini? Tuache kumdharau Mungu, tumpe heshima. Mimi nasema simama, tucheze, wewe unakaa. Utabaki hivyo, jihurumie, utabaki hivyo hivyo. Haleluya. Amen. Nasikia kuna mtu anaumwa, nimalize kusema kama uko hapo kimbia hapa mbele. Mkono wa Mungu umekubeba. Kimbia hapa mbele. Ila bahati mbaya tu siongee mara nne nne kwamba kimbia hapa mbele. Maana ningekuwa sitaki ningekimbia. Kama unaumwa kimbia, njoo hapa mbele. Lakini kama uko hapa unasikia Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwamba ni kweli mtumishi, mkono wa Mungu umekubeba. Kwa mimi nilivyo, kwa kuvaa na kuvaa sikutakiwa hata kuwa na mke mimi. Kwa pombe nazokunywa mimi hata sikutakiwa kuwa na mapafu. Kwa sigara na kuvuta mimi hata koromeo lingeondolewa. Kwa vyovyote, kwa ukali nilionao mimi, hata mke wangu asingekaa na mimi. Mimi ni mkali, lakini mke wangu angekaa na mimi. Lakini sina Yesu. Lakini maovu yenu amewafarikisha na Mungu na uso wake msione tena. Kwa nini? Kuna mabaya tunayafanya yanaweka ukuta mbele ya Mungu, yanamzuia Mungu kumpa nafasi ya kufanya jambo katika maisha yako. Kwa unajikuta unachelewa kufika hatima yako, unakimbia ni kama una slide vile. Yaani unakimbia uko pale pale usogei kwa sababu yale mabaya yako mbele. Kwa hata unapotarajia kufanya zuri unakuta baya linakutangulia. Ghafla tu limetokea ujielewe. Ili ulizumilia kufanya zuri lakini baya tu. Umefanya kazi ulipanga ukitoka hapo wa nyumbani na mke mkafurahi maisha. Basi umejikuta tu umefika tu hapo round about, basi unasikia kama harufu ya pombe, basi nipite kingani. Umejikuta tu umenywa hela zote, alafu nyumbani ule chochote, alafu unadanganya sikuwa kazini leo. Sio wewe, ni nguvu tu fulani. Unajua shetani ili aweze kumcontrol mtu anamzuia kwanza ufahamu wake. Akimcontrol ufahamu wake, anamcontrol kiuchumi. Akimcontrol kiuchumi, huwezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na kanisa lote ambalo liko chini kiuchumi haliwezi kuwa na viwango vya juu. Ndio maana mimi kanisani kwangu nimetangaza Jumapili iliyopita, kila mshirika kufikia tarehe 1 mwezi wa 12 anunue shamba. Kama utanunua shamba hapo pamekushinda. Ndio tangazo kanisani kwangu. Na pamemshinda kweli, sio naigiza. Anunue shamba, awe mfanyakazi serikalini, awe mbunge, awe rais, awe sijui nani, kazi yote anunue shamba kokote. Alafu ukinunua shamba kufikia mwezi wa 6 kila mshirika awe na jembe hili ndani. Kama hana jembe ameondoka. Hiyo ni tangazo mimi nimetangaza kwa sababu kuna kitu naamini. Tunaangamia kwa maarifa. Si mimi nifanya kazi sikuwa na ardhi shamba. Nadhani sio nani mzee pale ni shahidi. Aliona mimi napiga kazi pale kwa mkurugenzi na washirika. Kwanza watu washirika wenyewe wananiambia mchungaji, nenda naambia njoo tulime tu, tunaendelea tukulima. Sio hata mkono umepasuka. Sisi sijalima muda mrefu, sio ulivyo kasema tuendelee kulima tu. Ili mliosisitiza kwamba mnunue mashamba mjue kwamba na mimi nafanya. Sasa wewe umesema nimeokoka hata shamba hauna. Nunua shamba na wewe nikusii, sikulazimishi kwa sababu wewe sio mshirika wangu. Mimi mshirika wangu lazima. Utaki nenda ambapo hataki kununua mashamba. Mimi shamba lazima. Iwe Chunya, iwe Mbozi, iwe Iringa, iwe Dodoma da shamba. Mwezi wa 12 tarehe 6 ni mwaka wa mimi kutembelea mashamba ya kila mshirika na kwenda kuyaombea ili kama ile ardhi kuna maibada zilifanyika zinasababisha kudumaa mazao yote, mimi naenda kunyunyuzia damu ya Yesu, chochote kilichokufa kinaenda kustawi.
Hallelujah. Amina. Amina. Hallelujah.
Naenda Njoo kama unataka kumpokea Yesu. Atakushangaza sana. Hata mwenye hutaamini kwamba ni wewe. Shida hatujawahi kutuona sisi kabla hatujawa hivi. Ungetuona kabla hatujawa hivi ungeokoka haraka sana. Hujatuona tu. Tukawa tunapewa na nguo ndugu zetu nzuri zikikaa tu siku mbili. Zipo kule jalalani. Nzuri, niambia heshima kwake, kwangu heshima imepita. Hivi tulivyo tukionana walimu waliofundisha shule ya msingi wanashangaa. Wewe ni bomba. My God. Wanasema usije ukatupa mtoto jamani. Ni kweli. Unafanya kazi gani? Mimi mchungaji. Sadaka. Njoo uchukue na wewe kama una sadaka. Wanashangaa. Sasa shida ni nini? Ni muamini Yesu mapema. Ndio maana wanashangaa. Walijua nitakuwa vile vile, wasijue kwamba Yesu atanibadilisha. Wakajua mimi mchunga kondoo, kumbe mfalme. So hata wewe njoo. Njoo. Una mkono wako mmoja juu, mkono mwingine kwenye kifua. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu unanipenda.
Ninakushukuru
Sikustahili kwa namna yoyote mbele za wanadamu na mbele zako, lakini kwa neema yako umenistahilisha, umenifanya kuwa chochote niliyekuwa sio chochote.
na mbele zako, lakini kwa neema yako umenistahilisha, umenifanya kuwa chochote niliyekuwa
Sina cha kukulipa.
sina cha kukulipa.
Pokea ibada ya moyo wangu, sala yangu ya mchana huu ifike mbele ya kiti chako cha enzi.
Sala yangu
Ninaomba jina langu sasa liandikwe kwenye kiti cha enzi. Malaika waliozama na wale wasiozama washughulike kunitoa nilipo, kunipeleka mahali pengine.
wale wasiozaa washughulike kunitoa kunipeleka mahali.
Ninaamini katika wewe.
Ninaamini hata nikitoka tangulia kama moto teketeza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Hata nikitoka hapa, tangulia mbele yangu kama moto teketezao. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Shangilie Yesu.